Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Roma Mkatoliki ametweet kitu kupitia page yake ya Twitter na amezungumzia masuala ya performance kwa wasanii, na kitu ambacho Roma amezungumzia bwana ni ile msanii unaojikuta unafanya performance mbele ya wasanii wenzio, alafu wasanii wenzio wamekaa kwenye kiti, yani hawakusapoti kwa kile kitu ambacho unakifanya. Na ameweza kumtolea mfano Shishi na kusema kwamba Shishi, hivi kama unakumbuka katika tamasha la chuo cha burudani ambalo tamasha hilo liliandaliwa na Clouds Media, Shishi alipanda jukwaani na alikuwa ameomba kuweza kutumbuiza nyimbo mbili, ni nyimbo za Alikiba. Sasa bwana Shishi alipopanda pale jukwaani, wasanii walikuwa wamekaa wapo busy kufanya mambo yao. Shishi akaanza kusema, akaanza kuwasema, akaanza kulalamika kwamba yani haiwezekani msanii mwenzenu mnamuona hapa mbele, mnaniona, haiwezekani nizungumzia yeye, mnaniona hapa mbele nimepanda na perform, alafu na nyinyi mmekaa hapo tu, kama wewe umekuja kukaa sasa unakuja kufanya nini hapa? Akawa anasema kitu kama hicho hapo. Sasa bwana Roma ameamua awe akizungumzie hichi kitu kupitia page yake ya Twitter na ameweza kuandika kwamba ukitazama Cardi B juzi wakati ana hosti kwenye zile tuzo za American Music Awards, yes, the way watu na wasanii wenzake walivyokuwa wanarespondi kwa furaha na shangwe kila akiongea ni tofauti na Shishi alivyopanda mjengoni juzi mbele ya wasanii wenzake. Hamna kazi ngumu kama kupafomia wasanii wenzio Bongo. Akamalizia na kusema kwamba wanakukazia. Yes, ameweza kuandika hivyo kupitia page yake ya Twitter na kuonyesha kwamba ni kazi ngumu sana hapa Bongo kwamba kuweza kuperform mbele ya wasanii wenzio. Yaani wanakuwa hawarespondi na wewe kitu chochote kile. Yaani wanakuwa wanakaa wanakutazama tu, mshikaji anafanya nini hapa mbele, mbona tumuelewi? Akati wewe unafanya kile kitu ambacho kila siku unakifanya mbele ya mashabiki zako na mashabiki wanakupokea kwa shangwe kubwa zaidi, lakini inakuwa tofauti na pale unapoweza kuperform mbele ya wasanii wenzako kwamba wanakuwa wanakutazama tu, wanakuchora, au sio? Una mtazamo gani juu ya hii issue? Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment vile vile na kubonyeza alama kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia wetu. I'm official Rizma Rizma Mama, unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la official Rizma kupata more updates. Mastori na official Rizma ipo nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School, shule ambayo inakufunza mahiri na wanafundisha kisasa zaidi. Kwa taarifa zaidi, hebu atembelee pale katika page yao ya Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Tunapendelea kusema ni kwa udereva bora. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.